Mimi niendelee kuwashukuru sana. Wenyewe tumeshuhudia, sio katika nchi yetu tu, hata katika mkoa wetu wa Geita, jinsi ambavyo kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili au wa familia. Na tunapokosea tu kwenye jambo la familia, ndipo mahali ambapo chimbuko la maovu linaanzia. Na tunapofanya vizuri kwenye familia, ndipo chimbuko la mambo mazuri linapoanzia. Kwa hiyo mkiomba familia zikasimama imara, kila familia ikachukua jukumu lake la baba, mama akatimiza wajibu wake, watoto wakajua wajibu wao, nchi hii ingekuwa kama paradiso, si ndio? Maana yake ingekuwa ni maisha mazuri, yana raha, ina watu wana amani, wana upendo, wachapakazi, waadilifu na kila namna ya furaha. Tunapoona kuna kulegalega kwenye mambo, tunanyoshana vidole. Hapa nimesikia watu wanasema watu wanauana, unyanyasaji wa kijinsia na vitu vingine. Ni kwa sababu kwenye malezi ya familia tulikosea, kwa sababu watu wote wanaofanya matukio, wanaofanya mambo mabaya hawatoki hewani, wanatokea kwenye familia. Yaani kama ingekuwa ni uwezo, tupite tu familia, tuikague familia moja moja, ambaye hajatimiza wajibu wake achukuliwe anzia kwetu kama familia. Sisi tunakuja kuyaona kama matokeo ya kile ambacho kimefanyika ndani ya familia. Familia inayofanya vizuri inatuletea watu wazuri. Familia isiyowajibika inayofanya mambo mabaya inatuletea watu wabaya. Kwa tuanze kutizamana. Wakina mama leo tumekusanyika wengi, tulikuwa tunasema tunafanya maombi. Tuendelee kumwita Mungu sana kwa ajili ya familia, kama ambavyo leo mmeweka kama sehemu ya maombi. Lakini mmesema pia jambo la pili, mnaombea jambo la kanisa. Na mimi nimefurahi kanisa likisimama na sisi waumini wake tutasimama. Na mimi niwashukuru sana viongozi wangu wa kanisa. Hadi sasa nimeshuhudia mmesimama. Hongereni sana.
Kwa majina naitwa Samuel Gerard, ni katibu wa CCT mkoa wa Geita, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maridhiano ya mkoa huu wa Geita. Na tunashukuru sana kwa serikali yetu, kwa taifa letu, tuko salama na tuko na amani kabisa, kwa sababu tunavyoweza kukutana hivi kumtukuza Mungu ni neema kabisa. Zipo nchi za wenzetu kule mpaka sasa wako kwenye vita, hawawezi kabisa kukaa pamoja hivi. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu kushiriki na wakina mama siku ya leo kuadhimisha hii siku kwa ajili ya maombi ya dunia, kuombea Geita, kuombea taifa letu. Kwanza Geita tumekuwa na changamoto la watu kujinyonga, tumekuwa na changamoto ya watu kujiua kwa matatizo mbalimbali. Lakini kupitia maombi haya ambayo yanafanyika mahali hapa kanisa la Anglikana Mwembeni, mkoa huu wa Geita, inaenda kufuta kabisa hii dhambi ya watu kujiua, kwa sababu kujiua ni dhambi, lakini pia ni kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi.
Kwa hiyo nawahamasisha wamama wote, watoto wetu ambao wamefaulu kuingia kidato cha kwanza, wawaruhusu waingie, waende shuleni. Wasijali ya kwamba hali ni ngumu, wawapeleke watoto. Mfano ni kwangu mimi mwenyewe, nilikuwa na mapungufu ya mahitaji, lakini nimeenda shuleni wakanipokea kulingana na mapungufu niliyokuwa nayo. Ningejali kwamba nina mapungufu nikamwacha mtoto nyumbani, asingeweza kusoma. Lakini ninashukuru kwamba wamempokea mtoto na anaendelea vizuri. Kwa hiyo wao wasijali kwamba maisha ni magumu, mazingira ni magumu, wawapeleke watoto shule, watapokelewa ili waendelee na masomo, wasiwakatishe ndoto zao.